Ninazo taarifa za kumhusu Fiston Mayele, na taarifa hizi ni kwamba anasema katika kikao ambacho ameitwa Mayele, kikao hicho pia wamekuwepo baadhi ya wachezaji tegemeo katika timu ambao wamepaniwa kila wanapokuwepo, na kutokana na umuhimu wake Mayele katika timu anakuwepo uwanjani haraka, uongozi umemuita kwa ajili ya kufanya naye kikao kizito. Masuala ya vikao haya, vikao vya timu, wachezaji pamoja na uongozi au bosi katika kuweza kurekebisha baadhi ya mambo, baadhi ya vitu, kuweza kuona mambo yatakwenda namna gani, namna vipi, kwa nini, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Fiston Mayele pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Taarifa zimekuwa nyingi zinazomhusu Fiston Mayele kwa hivi sasa, na ni kati ya wachezaji muhimu sana katika kikosi cha kwanza cha Nasreddine Nabi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia na umechagua sehemu sahihi. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, utapata taarifa za kimichezo zenye mwendelezo. Mimi ndo kazi yangu, kwa hiyo nipo tayari wakati wowote kuweza kukufahamisha, na ninazo taarifa kuhusiana na kikao cha onyo ambacho amekutana nacho bwana Fiston Mayele, na taarifa hizi ni kutokea ndani ya klabu hiyo hiyo ya Yanga, ambapo wameweka wazi kwamba wameshtuka kuhusiana na Fiston Mayele na yale ambayo yanaendelea. Mabosi wa Yanga wameamua kuweza kufanya jambo. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba walimuita striker Fiston Mayele na kufanya naye kikao, na wamempa onyo kuhusu suala la kuzungumza na waamuzi pamoja na kupunguza jazba kila anapokuwepo uwanjani. Na hiyo ni kutokana na hofu ya kufutiwa kadi za kutafutiwa kadi za makusudi zitakazomsababishia kuweza kufungiwa na kukosa michezo muhimu ya ligi kuu bara na kombe la shirikisho. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Yanga amekishtukia na kuona kwamba ili asije kutokea basi umeona muite mapema. Mayele mwenye mabao 6 mpaka sasa hivi akiwa anachuana vikali katika ufungaji bora na mshambuliaji wa Namungo Ritiens Lusajo ambaye yeye ana mabao 9 mpaka hivi sasa. Mmoja wa mabosi ndani ya Yanga ameweka wazi kuwa adhabu ya beki wa pembeni Shabani Juma ndio imeshtusha na kuweza kufanya naye kikao kwa hofu ya yeye kukutana na adhabu hiyo hiyo, wakati yeye ndiye mshambuliaji ambaye anategemewa kwa hivi sasa au anamwamini katika eneo la ushambuliaji. Na bosi anasema kuwa wameshtukia mabeki wa timu pinzani kuwapania washambuliaji wao na kuwachezea rafu za makusudi kwa lengo la kuweza kuwakasirisha, halafu warudishie ili wapewe kadi na kufungiwa kama ilivyotokea kwa mtu kama Shaban Juma. Kwa kama ni kamchezo fulani hivi ambacho Yanga wamekashtukia kwamba hapa tunapigwa, hapa tunapotezwa makusudi. Ameweka wazi kwamba mshambuliaji huyo ameshauriwa kupunguza jazba na kuwapuuza mabeki wa timu pinzani wenye lengo la kuweza kumtoa mchezoni kwa kuweza kumchezea vibaya, rafu zile fouls. Na mtu wa taarifa amenukuliwa na kusema hivi: Mayele mwenyewe uzuri ameshajua kila kitu kinachoendelea juu ya mabeki wa timu pinzani wenye lengo la kumtoa mchezoni kwa kumchezea rafu za makusudi, huku akitumia nguvu nyingi katika kumkaba. Wanaita kukamia ile, wengi tunajua hivyo kwamba wanamkamia. Anasema hivyo kutokana na umuhimu wake Mayele katika timu, anapokuwepo uwanjani haraka uongozi umemuita kwa ajili ya kufanya naye kikao kizito, kikao cha dharura hichi inawezekana, cha kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo Mayele anaweza kuweza kuambiwa kwamba bwana, ikitokea mtu kakukanyaga makusudi, au ikitokea mtu kakutukana, kakusemea mate, basi wewe achana naye kwa ajili ya kuweza kuilinda timu kwa ujumla, punguza jazba.
Sijasema kwamba ndio vitu ambavyo wamezungumza naye, ila kwa mafikirio inawezekana ndivyo ambavyo ameambiwa. Na katika kikao hicho pia walikuwepo baadhi ya wachezaji tegemeo katika timu ambao wamepaniwa kila wanapokuwepo uwanjani na wachezaji wa timu pinzani. Na makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela anasema tunafahamu kila kitu kuhusiana na hujuma zinazofanywa na wachezaji timu pinzani zenye lengo la kuwatoa mchezoni wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanachezewa rafu za makusudi kutokana na kupaniwa, na wanafanya hivyo kwa lengo la kutaka kulipiziwa pale wanapochezea wachezaji wetu kama ilivyotokea kwa Juma tayari. Na anasema hivyo tayari tumeshawaonya wachezaji wetu, na tayari nimeongea na kocha Nabi kwa ajili ya kuweza kuongezea mazoezi binafsi. Anasema sasa Mayele nguvu ili nitakapokutana nao niweze kupambana nao. Karibu sana, unasemaje kuhusiana na hiki na mambo mengi ambayo yanaendelea? Maoni yako yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge kwa kusubscribe. Nikutakie wakati mwema, baadaye tena.
Mtu kuna timu zinaona kabisa kwamba ili ni kosa na tutapigwa faini, wanasema potelea mbali, tutapigwa faini
Mm. Mm.
Itaisha.
lakini tunataka tuna jambo letu lifanyike.
Ah.
Lakini vitu hivyo siamini kama vinafanya kazi 100%. Sawa. Na kuna vitu vingine vya kiana mchezo, kwa sababu mimi niongee tu ukweli kwa jinsi ambavyo tunamuona Dickson Job alivyo, ni mchezaji
Mm.
Mm.
ambaye ana nidhamu, hajawahi kuingia vitu kama matukio kama haya, na amelifanya lile.
Hiyo ni kawaida.
Mimi nimesikitika kidogo, na kama anatusikia, sisi tunamuona katika level nyingine ya kiuchezaji na ataenda mbali zaidi. Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo vitamharibia CV yake si vizuri kuvifanya, kwa sababu matukio yao baya yanaishi.
Mm.
Mm.
Yanaishi na unaona vitu vinavyo trend, watu watakuja kushindwa kukupa nafasi nzuri kwa sababu ya kumisbehave. Tunaona huko duniani vitu vinavyotokea, paka tukasababisha chaos kubwa sana kwa mchezaji Zuma na mdogo wake.
Mm.
Iwa akashikilia bango kweli kweli, paka tu.
Mshahara unakatwa.
Mshahara unakatwa, mdogo wake kashasimamishwa kwenye timu, yeye mwenyewe anasimamishwa kwenye timu, bado kuna wanamtafutia engo aingie jela miaka 4, kitu kidogo tu. Kwa hiyo ukishakuwa kioo cha jamii kama hivyo, inabidi ubehave kweli kweli ili uweze kusurvive katika career yako.
Mm. Momo, kuhusiana na suala zima la waamuzi, tumekuwa tukiyazungumza sana haya, tutaki turudi nyuma sana, lakini mwisho wa siku tunaona kamati maamuzi yake ni kwamba unasikia mwamuzi atafungiwa kuchezesha labda michezo mitatu au mizunguko mitatu labda.
Mm. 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 Sahihi.
Inasaidia kweli Momo, au kuna namna ambavyo unaweza ukatoa ushauri wako kwa bodi ya ligi na kamati yake labda kuweza kusaidia haya maswala, kwa sababu unajua, najua pia nitasimamishwa, itaenda, nitarudi, nitaendelea kuchezesha, lawama pia zinaweza zikaendelea kuwapo.
Mm.
Na hapo hapo nikiongezea kwenye swali la Mwanaidi, ili ukizungumza uzungumze kwa mapana.
Mm.
Juzi hapa pia tulijadili sana kwa kina na wachambuzi akiwemo George Job.
Naam.
George Job yeye alikuwa anashauri kwamba hawa waamuzi ambao